Kwa miaka 5 iliyopita tumekuwa tumejiwekea msisitizo sana katika utekelezaji wa nguzo 10 za Kilimo Kwanza, lakini kwa kipindi cha miaka 5 hiyo tumejishughulisha na nguzo tatu za mwisho, yani ya nguzo ya 8, ya 9 na ya 10. Nguzo hizo ni pamoja na kuongeza uzalishaji, kuongeza matumizi ya teknolojia za uzalishaji, kushirikisha sekta binafsi katika kuendeleza kilimo, na nguzo ya 10 ni kuongeza matumizi ya zana bora za kilimo na kujenga miundombinu ya umwagiliaji, barabara, vituo vya rasilimali za kilimo vya kata. Changamoto iliyo kubwa sana ni kuongeza tija, ambayo ndio sisi kama mkoa tunajitahidi kufanya kila namna, kila tuliwezalo katika kuhakikisha kwamba tunaongeza tija ya uzalishaji. Nikisema tija, nina maana ni uzalishaji kwa hekta, yaani lile eneo lile mkulima alilonalo linazalisha tani ngapi. Msisitizo wetu ulikuwa ni utekelezaji, usimamizi au msisitizo katika zile nguzo tatu za mwisho, ambao moja ilikuwa ni matumizi ya teknolojia za uzalishaji, na ya ile ya 10 inasema ni kuongeza matumizi ya zana bora za kilimo na kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Tukianza kwa mfano katika upatikanaji wa mbegu, tumekuwa tuna ushirikiano mkubwa na sekta binafsi kwa maana ya wafanyabiashara, makampuni ya mbegu, taasisi ya utafiti ya Uyole ambao sisi tunayo hapa mkoani, iko ndani hapa hapa jiji. Wamekuwa wakifanya utafiti wa kuhakikisha kwamba mbegu zinazozalishwa zinafaa na zinafanya vizuri katika maeneo ambayo mkoa wa Mbeya umeona ndiko uzalishaji wa mazao fulani fulani. Kwa maana nikisema mazao fulani fulani, kwa maana zao lile linalotakiwa, kwa mfano mbarali, tuseme mpunga, mahindi, unaweza kusema labda Mbozi, Rungwe, Mbeya vijijini, yani maeneo hayo utakuta ile utafiti unafanyika katika maeneo hayo kuhakikisha zile mbegu zina perform vizuri katika maeneo hayo.